Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko, na kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo fanya maamuzi ya kuishi kwa imani. Na vipindi vya Neema na Kweli vimelenga kukujengea uwezo wewe wa kuishi maisha ya kila siku kwa imani. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho haya pia unaweza ukapata kwa njia ya picha katika YouTube. Unaenda kwenye channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, Mwalimu Huruma Gadi. Ukienda pale subscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kubonyeza kengele, usisahau kushare ile link na watu wengine, pia usisahau kulike unapoangalia video pale ama video zetu. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti na mafundisho ya nyuma ambayo hukupata fursa kuyasikiliza, basi nenda kapakue podcast kutoka kwenye kuna Google Podcast, kuna Apple Podcast na Spotify. Zote unazipata kwenye either Google Play Store ama kwenye Apple Store. Download, pakua, andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, basi utapata mafundisho yote ya nyuma, na kila siku mafundisho yanavyokuwa posted utayapata. Utaweza kudownload, utaweza kupakua, alafu ukasikiliza kwa wakati wako. Siri ya mafundisho ya Kristo kuyaelewa ni kusikiliza tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia ujumbe wa Kristo. Kama ungependa kutumiwa mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Namba ni 0764500242, 0764500242. Ukifanya hivyo basi utatumiwa mafundisho haya na wewe utaweza kusikiliza kwa wakati wako mahali popote. Kumbuka mafundisho yetu MB zake ni ndogo sana, takriban MB 11. Kwa hiyo kwa wiki nzima ni MB 77 tu. Nami najua unaweza kuafford. Nikushukuru wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Hongera sana kwa kufuatilia, kwa kufundisha wengine, kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Kumbuka tunaendelea na somo letu linalosema kwamba fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini pia kabla hatujaendelea, nitoe shukrani kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka, tafuta na wengine, muwe kwenye kikundi, muombe. Mnaposhirikiana maombi yenu yanakuwa yana nguvu zaidi, na kama ambavyo uteka wa Ayubu uligeuka kwa sababu ya kuombea wenzake, basi naamini na wewe unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu, uteka wako unageuka. Ni kushukuru wewe pia ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante kwa maana umesema mimi sitaki kuwa mchoyo, natumia mapato yangu kuhakikisha kwamba injili inawafikia wengine kwa njia ya redio, kwamba natambua kuna watu wengine hawataka wasikie injili isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa hiyo umeamua kupartner na mimi, na mimi na wewe kwa pamoja tushirikiana na Bwana Yesu pamoja na Roho Mtakatifu tunaleta mabadiliko katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo hongera sana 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 wewe ambaye umeamua kuthibitisha upendo wako kwa Yesu Kristo na kwa wanadamu wenzio kwa kuhakikisha kwamba wanafikiwa na kweli ya Kristo. Imagine mimi ningeamua kuwa mchoyo nikakaa na hii taarifa, usingekaa kujua haya mambo. Lakini asante sana rafiki. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner, fanya maamuzi ya kuwa partner. Kumbuka vipindi hivi vya Neema na Kweli katika redio haturushi bure, tunalipa hizi radio stations, tunazilipa. Kumbuka hilo. Na mbili, sina mzungu anayemfadhili. Ni mtu kama wewe na mimi ambao tumeona umuhimu wa kusaidia wengine kupata maarifa, ndio ambao tunabeba hizi gharama na kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa na kweli ya Kristo. Kwa hiyo kumbuka, tunalipa hizi gharama kila siku, lakini pia hakuna mzungu. Mzungu ni mmoja tu, Yesu. Na mzungu huyo Yesu akasema kwamba wewe uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu linalosema fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nimekuwa nikiweka msingi taratibu katika siku tatu zilizopita, na natumaini umenielewa. Kama hujasikiliza message tatu zilizopita, kazitafute rafiki, nenda kazisikilize. Sasa nitazipataje? Nenda kwenye Apple Podcast ama Google Podcast ama kwenye Spotify, utakuta vipindi vilivyopita. Ama nenda kwenye YouTube utakuta vipindi vilivyopita. Good. Kwa hiyo tuendelee. Niende haraka haraka nitie summary alafu tusonge mbele. Kumbuka tuliona kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Mhubiri 15:19. No, sorry, Mhubiri 10:19. Sawa? Lakini pia tukaona katika Mhubiri 5:19 kwamba mali na utajiri ni zawadi pia kutoka kwa Mungu.
Kwa kama mali na utajiri ni zawadi kutoka kwa Mungu, maana yake fedha nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini pia tukaona kwamba Mungu ametubariki pamoja na Abrahamu ili sisi tuweze kuwa baraka, na baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu anataka tutajirike ili kupitia sisi watu wengine waweze kufikiwa na baraka. Na tukaona kwamba anasema kwamba kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, hiyo ndio baraka. Tuko sawa sawa? Na ili watu waweze kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, ndio maana lazima tuhubiri Injili. Ndio maana lazima tulete kweli ya Kristo. Fikiria wewe unayenisikiliza, kwa miaka mingapi ulikuwa umeaminishwa haki unaipata kwa sababu ya tabia yako njema? Kumbe haki unaipata kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Piga picha jinsi ulivyosikia ahueni baada ya kujua kwamba uhusiano wako na Mungu msingi wake ni imani yako kwa Yesu Kristo na sio tabia yako. Maana tabia yako unaifahamu ni manyigu, tabasamu, si ndio? Angalia jinsi ambavyo baada ya kujua huo kweli, jinsi ambavyo dhambi zilizokuwa zimekuzinga zikakuachia zenyewe, zikaondoka zenyewe, wala hujafanya juhudi yoyote kuacha tabia mbaya, zimeondoka zenyewe. Kwa sababu gani? Umeijua kweli na hiyo kweli ikakuweka huru. Lakini kumbuka, injili ili iweze kwenda kuna gharama. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ndicho ambacho nakufundisha, ili wewe uwe gospel financier, ili uwe mfadhili wa injili, uwe tycoon wa kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Okay. Baada ya hapo nikakuonyesha kwamba Mungu kama ambavyo alimbariki Abrahamu ndivyo ambavyo alimbariki Adamu. Na baraka ni kuwezeshwa kwa uwezo wa kiungu ili kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akamwezesha Adamu kwa uwezo wa kiungu ili aweze kutawala. Na mchakato wa kutawala ni pamoja na kuzalisha mpaka kuhakikisha kwamba wanaitiisha nchi. Tunakwenda sawa sawa. Na tukaona katika kutekeleza jukumu hilo akapewa mche wenye mbegu na akapewa mti wa matunda ambao matunda yana mbegu ndani yake. Akaambia hii ndio itakuwa chakula chako, ndio itakuwa nini? Itakuwa chanzo chako cha kukutunza. Kumbuka kwenye bustani ya Eden walikuwa hawahitaji mavazi, wamezungukwa na utukufu. Kuhusu kulala, mimi sijui walikuwa wanalala wapi, sijui ni juu ya miti, sijui ni chini ya miti, sijui. Lakini walikuwa wana kila kitu, wako wanajitosheleza. Kwa hiyo nikakwambia katika Mwanzo 8:22, baada ya gharika Mungu anarudi anamwambia Nuhu, maana dunia idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hata kaa yakome, kiangazi na masika hata kaa ikome, usiku na mchana hata kaa ikome. Lakini tukaja tukaforward, tukaja mbele, tukaja tukaangalia, kwa kuwa amesema hivi, tukaja kwenye Wakorinto wa pili, tukaanza kuunga vitu hapa. Wakorinto wa pili mlango wa 9. Kwa hiyo nataka tuanzie pale, tukasoma mstari wa 6 mpaka wa 7, alafu tukaenda ule wa 10. Angalia anasema, naomba nisome kwenye Biblia ya Neno. Wakorinto wa pili 9:5 hadi 7. Anasema hivi: kwa hiyo niliona ni muhimu niwahimize hawa ndugu watangulie kuja huko kwenu kabla yangu, wafanye mipango ya hayo matoleo ya ukarimu mliokuwa mmeahidi, ili yawe tayari kama matoleo ya hiari, wala si kama ya kutozwa kwa nguvu. 6. Kumbukeni kwamba yeye apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Tuko sawa? Sasa kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Sasa kumbuka pia nikakwambia fedha ni zawadi. Kama vile ambavyo wokovu umepewa zawadi, ndivyo ambavyo fedha umepewa zawadi. Kama vile ambavyo uzima wa Mungu, uzima wa milele umepewa ni zawadi, ndivyo ambavyo fedha ni zawadi. Kama vile ambavyo Roho Mtakatifu umepewa ni zawadi, basi na fedha nayo ni zawadi. Kwa hiyo kama vile ambavyo imani ni zawadi, fedha nayo ni zawadi. Na nikakwambia maisha ya Adamu tulivyoangalia, tuliona kila kitu alichopewa ni zawadi. Aliumbwa, alafu Mungu akamkabidhi. Tukaona pia Abraham naye alipewa zawadi. Akaambiwa, nitafanya jina lako liwe kubwa, nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakubariki ili uwe baraka kwa watu wote. Atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlani. Sio kwa sababu Abrahamu alikuwa anastahili, no, kwa sababu Mungu aliamua kumpa kama zawadi hayo maisha. Na tukaona kwamba mimi na wewe tumepata zawadi. Tulipompokea Yesu Kristo, tulipozaliwa mara ya pili, tumepewa zawadi ya nini? Ya haki. Na hii haki imeturuhusu na sisi tubarikiwe ili tuweze kuwa baraka. Lakini hii baraka inafanya kazi katika nini? Adamu akapewa mbegu, akapewa mche wenye mbegu, akapewa mti wa matunda wenye mbegu. Kwa hiyo na hapa tunaonyeshwa na Paulo kwamba anasema matoleo ya hiari, matoleo ya ukarimu, anasema ni sawasawa na kupanda. Sasa swali langu kwako ni hili rafiki, mara ngapi umetoa kanisani katika mambo fulani fulani, alafu kwenye akili yako hukuona kuwa unapanda?
Na kama matoleo ni kupanda, then mkulima yote mwenye akili timamu lazima aangalie anapanda kwenye shamba la namna gani. Hakuna mkulima mwenye akili timamu ambaye anachukua mbegu zake alafu anaenda kupanda kwenye udongo wenye volcano, udongo wenye acid. Maana yake ni kwamba hizo mbegu zitateketea zote. Kwa hiyo sio tu kwamba nataka ubadilishe kufikiri kwako uone kuwa fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini pia nataka uone kila mara unapotoa maana yake ni kwamba unapanda. Sasa hili nitalirudia. Tuliache hapo. Lakini pia anasema kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa. Sababu kwamba watu wengi wanasubiri mpaka walazimishwe kutoa ni kwa sababu ya uchoyo. Unakuta mtu ni mchoyo, na hata akitoa anatoa kwa uchoyo. Anatoa akinungunika, anatoa akisengenya, anatoa akilalama. Na Wakristo wengi wako hivi, mimi nimetoa sana lakini sioni kitu chochote, kwa sababu kwenye akili yake hajakubali bado kuwa fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwamba hicho alichonacho ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini wengine ni mpaka walazimishe. Kwa watumishi inabidi waanze kulazimisha tu, wewe toa, wewe toa, wewe toa, wewe toa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawataki kutoa kwa hiari. Na sisemi kulazimisha watu kutoa ni sahihi, sio sahihi. Ndio maana watu hawapati matokeo, kwa sababu inayoleta matokeo ni ile iliyotolewa kwa hiari na wala sio kwa uchoyo. Na ungekuwa umeshatambua kwenye akili yako kuwa fedha ni zawadi, usingetoa kwa uchoyo na wala usingesubiri mpaka ulazimishwe. Ungekuwa una volunteer, ungekuwa unajitoa, unajitolea. Kabla hujaambiwa tayari umesharuka. Ukisikia kuna fursa yoyote ya shughuli yoyote kanisani, umesharuka. Sasa tukiwa na hilo, twende kwenye ule mstari wa 10 sasa. Wakorintho wa pili 9:10. Anasema hivi, na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Adamu alipewa mche wenye mbegu ndani yake, akapewa mti wa matunda wenye mbegu ndani yake, akitegemea kwamba mche atakula, matunda atakula, lakini mbegu atapanda. Na kwenye fedha nayo, na kuhakikishia Mungu siku zote, siku zote wewe utajieleza experience yako, siwezi kukusikiliza. Kati ya Mungu na wewe nachagua kumwamini Mungu. Siku zote Mungu anatoa mkate na mbegu. Siku zote anatoa fedha ya kula na ya kupanda. Always. Twende tukamwangalie Daudi anasema nini. Twende tukamwangalie Daudi anasema nini. Twende Zaburi ya 37. Alafu tukitoka hapa tutakuja kumwangalia Bwana Yesu. Kuanzishia story ambayo kaa mkao. Zaburi ya 37 mstari wa 25 hadi 26. Ni mstari ambao tunaufahamu, lakini tunasomaga wa 25 tu, wa 26 huwa hatusomi. Angalia anavyosema Daudi. Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake ubarikiwa. Kwa hiyo anakuonyesha kwamba Mungu anasema nilikuwa kijana sana nimekuwa mzee, kwamba siku zote nimeona Mungu akitoa chakula cha kutosha kumlisha huyo mtu na familia yake, lakini pia akiwapa na ziada kwa ajili ya kufadhili na kukopesha. Always ndivyo Mungu alivyo. Always ndivyo Mungu alivyo. Sasa nikuulize, wewe zimeshapita kiasi gani mkononi mwako ukala zote? Kiasi gani imepita mkononi mwako ukala zote? Kwa sababu unasema mwalimu hajawahi kutosha. Si kweli, si kweli, si kweli. Angalia, yani na Yoshi ngoja niangalie kwa video. Si kweli unachosema, si kweli, ni uongo. Neno la Mungu linasema siku zote Mungu anakupa ya kutosha. Angalia, nitarudia tena mstari wa 25 mpaka 26. Nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Kwa hiyo Daudi anasema maisha yake yote, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Kwa hiyo hawa wana utoshelevu wa chakula. Mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake ubarikiwa. Mchana kutwa ufanya nini? Ufadhili na kukopesha. Kwa hiyo maana yake ni Mungu hutoa ya kupanda, amini hutoa ya chakula na ya kupanda. Sasa shida ya watu ni nini? Shida ya watu moja, hawajaona kuwa fedha ni zawadi, lakini mbili, walivyopewa wakaona kwamba kwa kuwa hawajaona ni zawadi, wameona kwamba wameifanyia kazi, kwa hiyo inawasababisha wao wachoyo. Na kwa maana wamekataa kupanda. Kupanda maana yake ni kufadhili na kukopesha, kutoa. Sasa twende mahali tukaangalie Bwana Yesu anasema nini kuhusu hii. Tutasoma tu mstari mmoja hapo, alafu tutakuwa tumeweka msingi mzuri kwa ajili ya kipindi kijacho. Haleluya. Twende kwenye Mathayo. Mathayo mlango wa 25 Nitaanza mstari ule wa 14. Mathayo 25 naanza mstari wa 14. Anasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Kwa hiyo anasema kila mtu alipewa talanta kwa kadiri ya uwezo wake, alafu akasafiri. Anasema mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake, akaificha fedha ya bwana wake, akaificha fedha ya bwana wake. Anasema baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizozipata faida. 23. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. 24. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, kumbuka hao walipewa talanta kwa kadiri ya uwezo wao. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda. Habari ya mavuno imerudi. Bwana Yesu anaongea, wavuna usipopanda. Kumbuka hapa ni swala la fedha linazungumziwa. Wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Na kutawanya maana yake, kumbuka kwa Israeli mbegu walivyokuwa wanapanda walikuwa wapandi kwa majembe na kupiga mashimo. Walikuwa wanachukua mbegu za ngano wanazitawanya, wanazitupa juu ya nchi. Kwa hiyo wanazirusha juu ya nchi. Ndio maana anasema kutawanya. Ukisoma Kiingereza anasema where you have not scattered seed. Tuko sawa sawa? Anasema akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, yani fedha yako katika ardhi. Tazama unayo ulio yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya mbegu. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa hiyo mwenye talanta 1 ananyang'anywa na pele mwenye talanta 10. 29. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na giza la nje nini? Mngeweza kuzungumzia umaskini, lindi la umaskini. Sasa kuna mambo mengi yamezungumzwa hapa. Leo ni utangulizi tu. Sikiliza. Biblia inasema kwamba Bwana Yesu anasema huyu bosi aliita wafanyakazi wake, akampa mmoja talanta 5, maana yake fedha, fungu la fedha, nyingine akapewa talanta 2 na mwingine akapewa 1. Na anasema aliwapa kwa kadiri ya uwezo wao. Na Mungu ndivyo hivyo hivyo alivyo. Inapokuja katika maisha yetu, anapotupa, kumbuka anatupa chakula, mkate na mbegu ya kupanda. Kwamba anakupa ya kutosha mahitaji yako na kupanda. Lakini anatupa kwa kadiri ya uwezo wetu. Na anatarajia kwamba ile ya kupanda tutaitumia kupanda ili izidishwe iweze kuleta faida, ili tuweze kuongezeka. Ndio utaratibu wa Mungu alionao. Kwa hiyo hawa walipewa kwa kadiri ya uwezo wao. Sasa watano akafanyia kazi, ikaleta 5 nyingine. Wa mbili akafanyia kazi, ikaleta 2 nyingine. Kwa hiyo watano akaongeza ikawa 10, na wa mbili akaongeza ikawa 4. Alafu bwana wake anakuja anasema, vyema mtumwa mwema na mwaminifu. Kwa hiyo anawasifia, anasema mtumwa mwema na mwaminifu. Na siku ya mwisho wote tutatoa hesabu mbele za Mungu akiangalia uaminifu wetu katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Lakini yule wa moja akaenda akaifukia chini, Anasema bosi, nakujua wewe unavuna usipopanda, na wewe unataka kukusanya mahali ambapo hukutupa mbegu. Kwa hiyo nimeificha, kwa hiyo talanta yako hii hapa. Uchoyo unamsumbua. Lakini sio zaidi tu kwamba ya uchoyo, huyu jamaa ana tatizo lingine, anaona kuwa hana. Na ndio maana anasema chukueni hiyo talanta moja, mpeni yule mwenye 10. Kwa nini? Kwa sababu mwenye nacho atazidishiwa tele, na yule asiye nacho hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Na kwa kawaida utaona watu wanaosema kwamba ni maskini, kwamba wana kipato kidogo, ndio huo wagumu kutoa. Pasipo kujua ugumu wao wa kutoa, wanamshutumu Yesu na kumshutumu Mungu kwamba yeye ni Bwana anayevuna mahali ambapo hajapanda. Anatafuta kukusanya mahali ambapo hajatawanya mbegu. Na kwa maana hiyo sasa hata kile kidogo alichonacho huwa kinaondoka. Na kinachowazuia huyu bwana anasema kwamba niliogopa, niliogopa, niliogopa kufanya nao biashara, niliogopa kutoa, niliogopa. Kwa nini niliogopa? Kwa sababu wewe unavuna usipopanda. Na watu ambao wanajiona kuwa ni maskini kwenye akili zao na ambao hawaoni kuwa fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu, huwa wanaogopa kutoa. Kwa wanaona kwamba nikitoa haitakuja tena, nikitoa napoteza. Kwa hiyo kinachowazuia kushiriki kwenye utaratibu ambao Mungu aliuweka ni hofu. Ni sawasawa na mkulima ambaye amepata gunia moja la mahindi, anaogopa kutoa hapo mbegu za kwenda kupanda shambani kwa sababu anasema kuna uwezekano mkubwa nikienda kupanda shambani nisipate kitu, kwa hiyo bora nile zote. Sasa nikuulize, mkulima anayekula mbegu zote anaogopa riski ya kwenda kupanda shambani kwa sababu tu anasema huenda nisipate mavuno. Hiyo ni akili ama ni matope? Anaamua kula mahindi yote, mbegu yote. Hiyo ni akili ama ni matope? Kwa hiyo wewe ni kundi lipi rafiki? Ni wa talanta 5, wa talanta 2 ama wa talanta 1? Fedha ambayo Mungu alikupa akitarajia kwamba utatumia kanuni ya kupanda na kuvuna ili hiyo fedha izidishwe katika maisha yako, ili utoke kwenye kiwango cha 1 uende kwenye kiwango cha talanta 2, ili utoke kwenye kiwango cha talanta 2 uende kwenye kiwango cha talanta 5. Umeifanyia nini? Je, na wewe umekuwa kama huyu jamaa wa talanta 1, ukakataa kutoa, ukawa mchoyo, ukaogopa kuwekeza katika ufalme wa Mungu? Maanake alikupa kwa ajili ya kutoa matoleo ya hiari upande katika ufalme wa Mungu, ili uwekeze katika ufalme wa Mungu, ili ufalme wa Mungu uzidi kuenea na kutanuka hapa duniani. Wewe ulifanyia nini uliopewa? Ama ulimruhusu ibilisi akakudanganya kwamba hauna, na wewe ukakubali kuwa hauna, kwa hiyo hiyo uliokuwa umepewa ukala yote? Ama umekuwa smart kama wa talanta 5 na talanta 2, ukaamua kutoa, ukaamua kushiriki, ukaamua kusema nataka isonge mbele. Uko kundi lipi? Uko kundi lipi? Nikuulize swali. Mara ngapi Mungu amekupa hela alafu akwambia hii hapa nataka utoe? Umepata laki alafu akwambia nataka 30,000 utoe kwenye kazi yangu, alafu ukakataa. Ama mara ngapi umepata shilingi 5,000 Mungu akwambia toa yote hiyo, ukakataa. Ukakataa kabisa. Unajua kwa nini ulikataa rafiki? Kwa sababu kwenye akili yako hiyo fedha sio zawadi kutoka kwa Mungu. Hiyo fedha unaona ni matunda ya jasho lako. Na kupata fedha kwa jasho ni maisha ya laana. Ungeanza kuiona ni zawadi, alafu ukakubali kuisikia sauti ya Mungu, ukachukua hatua, ukafanya kama vile ambao amekuelekeza, ungeona matunda. Ungeona matunda. Sasa nikuulize na hili. Ni kitu gani ambacho Mungu anakuambia utoe kwa ajili ya kazi yake, alafu unaogopa? Unakuwa kama yule wa talanta 1. Ni kiasi gani hicho ambacho Mungu amekwambia utoe? Wewe unajua unamsikia Mungu mwenyewe. Wewe unajua unamsikia Mungu mwenyewe. Mungu amekwambia nimekupa kwa ajili ya kutoa, alafu unaogopa kutoa. Umemwambia Mungu naomba nitoe kwenye changamoto nilionayo, anakwambia toa kitu hicho hapo, unaogopa kutoa. Ni vitu vingapi unataka akutoe kwenye shida ulionayo, na Mungu anakwambia toa ile pale, unaogopa kutoa kwake. Ni vitu vingapi? Ni mara ngapi imetokea? Sasa leo una fursa, wiki hii una fursa ya kusema Mungu nakubali, naamua kutii sauti yako. Uliniambia nitoe kitu fulani kwa ajili ya kazi ya ufalme, leo natii, natoa, nikijua kwamba fedha ni zawadi kutoka kwako, na kuanzia leo niko tayari kupokea zawadi ya fedha kutoka kwako, na sitaki kuvuja jasho tena. Nitafanya kazi kubariki wengine, nitafanya biashara kubariki wengine, lakini najua wewe ndio chanzo changu, wewe ndio unanipa fedha kama zawadi. Leo unachukua hatua. Tuko sawa sawa rafiki?
Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa